Toka ndani ya manunguniko. Manunguniko. Tunda la shetani, manunguniko. Tunda la shetani ni manunguniko. Manunguniko ni baadhi ya matunda ya shetani. Sio mstari.
Kisha mkutano wa wafuasi walikuwa kati yao, wakashikwa na tamaa. Wana wa Israeli nao wakalia tena, wakasema, ni nani atakayetupa nyama tule?
Baada ya manunguniko, tamaa itashuka. Oh, amen. Baada ya manunguniko, tamaa itashuka. Watu wanatamani kule walitoka. Watu wanatamani kule walitoka. Nilipokuwa sijaokoka nilikuwanga na pesa za shetani, hazikuwa za Mungu. Wakati nilikuwa na sijaokoka, nilikuwa na marafiki wengi wafuta bangi, wanakunywa chang'aa, wanavuta sigara, wanakudanganya na mihadarati, wanakuja kwako kwa sababu unafanya kibarua, uko na pesa ya kununua, kwa sababu pesa ya shetani lazima itumike kwa misingi ya shetani. Amen. Watu wanashikwa na tamaa, vile vitu walikuwa wanakula wakiwa bado katika nchi ya utumwa, wanafikiria zile vitu. Watu wamekataa kutosheka na vile vitu watu wamepata wakiwa ndani ya uokovu, wanatamani vingi vilivyokuwa vya mataifa. Walishikwa na tamaa. Ni nani atatupatia nyama? Nilipokuwa sijaokoka, nilikuwa navuta bangi yangu, nakunywa chang'aa yangu. Marafiki walikuwa ni wengi, hata kama sina pesa nilikuwa napewa nini? Nilikuwa napewa, nanunuliwa. Ni nani atakayenunulia sasa? Sikia, tamaa, tamaa kule ulikotoka, tamaa kwa vitu vya nyuma, tamaa. Unaposhika vitu vya tamaa, vitu ambavyo si vyako, vinaharibu maisha yako. Vitu vile ambavyo unatamani, vile vitu umewacha, vinaharibu maisha yako. Wacha kutamani, wacha kutamani vile vitu Mungu amekutoa ndani. Bwana asifiwe. Sema amen. Mimi najua nyinyi ni wazuri, hamjawahi kulewa, lakini mimi nilikuwa mlevi. Lakini nyinyi watakatifu hamjawahi kulewa. I thank God for that. Nahubiria watakatifu ambayo hawajawahi fanya dhambi ndio wakaokoka, waliokoka tu, lakini mimi nilikuwa mlevi. Praise God. Wakati baba na mama walikufa 1988, nilishikwa na stress. Mimi nilikuwa nalewa hapa Kongo, lakini baada ya pombe kuisha, mawazo ilikuwa ni ile ile. Tamaa ya vitu vya nyuma haiwezi kufanya upige hatua. Oh. Ah. Bwana sifiwe. Sema amen. Tamaa ya mambo iliyopita haikupatia chochote, haiwezi kufanya upate kusimama na kurudisha kule ulikotoka kwa mawazo yaliyo mabaya. Wana wa Israeli walishikwa na tamaa. Roho Bwana anasema mama ameshika mimba na mimba mbili zimetoka bila yeye kujua, na saa hizi ako na siku 3 na mtoto wake na hajajua anaenda kulea. Huyo mtoto kwa tumbo lako hatatoka, unaenda kulea. Wale wawili walitoka, ilikuwa by accident na hukujua, lakini ule umeshika, haujui kama uko mimba. Roho Mungu anasema uko mimba 3 days. Utakapogundua uko mimba, thank God, unazaa mtoto wako na utalea. Ilitabiri hapa, mtoto mwanaume atazaliwa na watalea.
Bwana amekuja hapa namuombea. Tayari amepita kiwango kile ambacho watoto huwa wanaaga wakiwa wana hiyo kiwango. Amepita. Na nimeweka imani, lazima atakimbia kwa madhabahu. Lazima atakimbia kwa madhabahu huyo mtoto. Kwa maana Bwana alinena. Na Bwana akinena anatimiza. Verse 5.
Twakumbuka samaki tuliokula huko Misri bure,
Wacha kumbuka vitu vilivyokula vikiwa ndani ya mataifa, wacha mchezo. Bwana asifiwe. Sema amen. Sasa ule mwanaume mzuri ulikuwa naye kama hujaokoka unamwazia nini? Na kufaa chochote. Wewe unawaza mwanaume mzuri alikuwa na pesa, ndio. Alikuwa na pesa lakini yeye alikuwa na pesa lakini hakufaa chochote. Sasa unamwazia nini? Unamwazia nini? Na hakufaa chochote. Na kumbuka samaki zile ambazo tulikula, wachana na samaki za Misri bwana. Ingine ni nini? Soma ingine. Baada ya samaki ni
na yale matago.
yale matago. Hata hujui sangia ni matago mwitu ile ilitokoswa na chumvi ndio watu wakakula. Toka kuwaza yale matago, watoka ndani bwana. Amen. Nani anajua matago? Matago. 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 Hapana matago. Matago. Sikia Kiswahili. Inaitwa matago. Inakaa. Inataka kukaa kama pumpkins. Amen. Inakaa kama pumpkins. Na huwa inakulwa mbegu zake. Ukikaranga tamu, naitwa matago. Nakumbuka matago tuliyokula. Vile vitu ambavyo mlikula kwa mataifa vinawasaidia na nini? Kama vilikuwa vizuri, bwana mlikimbia mkatoka huko. Bwana mliokoka. Amen. Kama ni vizuri, bwana mliokoka. Na wewe, wewe na wewe, wewe na wewe, msiondoke. Kuna jambo nataka kuambia. Bwana asifiwe. Mnakumbuka vile vitu mlikula kama mgali kwa mataifa, lakini havijawafaa chochote. Tosheka na vitu vya wokovu, vile vidogo mnapata. Wakati ulikuwa unapata vyote vinaishia kwa baa, ulikuwa unapata vinaishia kwa wanawake wa nje, ulikuwa unapata vinakupatia kiburi. Sasa hivi unapata vichache, lakini mtoto wake anajua viko vichache vimefika, viko hapa. Mbona unatafuta, unafikiria vile vitu vikubwa na hata kuna mahali vinakupeleka? Vilikufanyia nini? Vilikuacha. Kwanza zile shida uko nazo ni hiyo vitu. Hiyo vitu ambavyo ulikuwa unakula ndio unajisi ambayo ungali uko ndani yako mpaka ikamuliwe yote ishe kabisa, ndio uweze kupata vitu vya haki. Bwana asifiwe. Sema amen. Mzee, unafikiria ile pesa walichukua wale watu wa Universal? Unafikiria hiyo pesa mtu kama anakupatia saa hii? Pesa mingi, pesa mingi alipoteza. Pitia kwa hii Biblia, hii Biblia hii alipoteza pesa zake mzuri za kwanza, akapoteza hapa tauni hapa. Usione mtu uone kama uone maskini. Usione mtu kama naomba uone huyo mtu ameokoka na kuna sababu ya kuokoka. Mzee, kuna yale majuto alipitia na alipopata mimi akapata ya kwamba hapa hakuna majuto, hapa ni mahali pazuri. Kuna yale alipitia ndani. Wacha kuwaza ile vitu ambavyo vilikuwa kwa mikono yako Ruth na kikaenda, hiyo nilienda, lakini vile unapata sasa hivi mama, unajua baba kwa wapi? Vinakuja vidogo. Mama kwa wapi? Vinakuja vidogo. Mtoto wangu ako wapi? Vinakuja vidogo. Mtoto shangazi Wapi? Yaani linakuja na manufaa ya kupendeza. Waje kuwaza vitu vya zamani vile ambavyo hakuna mahali vitakupeleka. Hebu shangilia Bwana, sema Bwana Yesu asifiwe, sema amen. Sikia, wacha kuwaza. Walitamani tena, soma ingine.
Na matikiti.
Na matikiti. Mzungu anaita watermelon. Wanakumbuka katika nchi ya utumwa hatukuwa na kiu, walikuwa wanakula matikiti maji, lakini sasa sisi tuko na maji ambayo ni maji ya uzima. Sema amen. Hatuwezi tena kurudi kukula matikiti maji kwa sababu yalikuwa yanaisha. Mwalimu, wanaopigana mbio, wanaobishana, wanabishana kwa sababu watu wakiwa karesi, maana yake nini? Mshindi apatikane. Lakini sisi taji letu si la dunia, ni la wapi? La mbinguni. Glory. Thank you. Piga mbio, uvune maua mazuri, waje kuangalia watu wa dunia, waje kuangalia ile mambo ilipitwa, ila ilikuwa ni wakati wake. Sema amen. Mungu, unaweza kukubali kurudi katika ile maisha nilikuja kutembea mwenyewe pale Kongo, utakubali kurudi ndani? Unaweza kukubali kurudi ndani? Uanze kuwaza mambo ya nyumba yako, unaanza kuwaza ile maisha ulikuwa tunakaa namna hii, itakufaa nini? Rejesha msingi wako, hebu kaa kwa imani, hebu kubali, kubali ya kwamba umeokoka. Umefanya nini? Umeokoka. Na ndio sababu umeokoka, kwa maana Mungu alikuwa anajua unakula tikiti maji ile ambaye hawezi kumaliza kiu, ndio ukaokoka, unywe maji ya uzima. Oh, hauna habari. Bwana alikuwa anajua unapenda kukula damu ya mtura kwa njia, ni akasema sasa utakunywa damu ya Kristo, damu ya ukombozi. Okoka, ikabadiliwa. Basi wote
Na mboga.
Walikuwa wanakula mboga, walikuwa wanakula mboga, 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 walikuwa wanakula mboga, mboga zimejaa, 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 zimejaa. Lakini baada ya kukula hizo mboga, kulikuwa na kazi ngumu ya kukanyaga matofali na kujenga mapyramids. Bado ziko Egypt mpaka sasa hivi bado zinaonekana. Kazi ya Waisraeli walikuwa wanafanya. Bado unataka kurudi nyuma, wewe ufanyishwe kazi ngumu. Bwana asifiwe. Sema amen. Mimi Pastor Amateshe. Pastor nani? Pastor nani? Mmenipatia nickname Bishop. Lakini mimi ni Pastor Mateo. Pastor Amateshe. Kama wewe ni mwanaume uko chini yangu, hakuna mwanamke wa pili kwako. Namba na tafadhali, na ukiwa hapo unataka kwenda kuoa, uniulize nikuelekeze mahali unaweza kwenda. Tena unaambiwa kwamba ama mtu kama anataka kuoa hawezi kuzuili kwa sababu yeye mwenyewe anajua mbona anataka kuoa. Lakini hapa kama wewe uko chini ya mbingu langu, hakuna mke wa pili kwako. Na ukisha mke wa pili, toka na huyo mwanamke, enda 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 huko, wanawake wa pili wanakubaliwa. Mama, unatoka sababu nimesema mke wa pili. Hii mambo gani hii? Bwana asifiwe. Sema amen. Lazima niseme namna hiyo ndio niwe na washirika wale nitamani, lakini nikifungua uchafu ndani ya kanisa utapata kanisa liko huko limejaa umalaya.
Mzee ukiwa mwenzako, Austin, ukitaka kuwa mke wa pili unasema kuwa mbaya, kuja uniambie mchungaji, nimeoa mke wa pili. Wewe nimeoa mke wa pili, nataka unielekeze kile kanisa ambacho nashiriki ndani. Nakwambia tembea namna hii namna hii, ukifika mahali fulani upige simu. Ukiingia sema kama mimi nimefukuzwa na Mateshe, niko na mwanamke wa pili, utaambiwa welcome.